Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi naitwa Hamisi Mguta. Leo Oktoba 10 mwaka 2022 ni siku ya kimataifa ya kupinga adhabu za kifo, na mwaka huu 2022 ni maadhimisho ya 20 ya siku hii ya kupinga adhabu ya kifo. Na siku ya leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea mapendekezo yao kwa serikali kuhusiana na adhabu ya kifo. Lakini kikubwa wameelekeza mapendekezo kwa serikali kuondoa ama kufanya marekebisho katika sheria, kuondoa baadhi ya vipengele ambavyo vimefanya kuwepo kwa adhabu za kifo. Itakumbukwa mwaka 1992 ripoti ya tume ya Jaji Nyalali ilitoa mapendekezo ya kufanyiwa marekebisho katika sheria ili kuondoa baadhi ya vipengele ambavyo vinapelekea adhabu za kifo. Lakini licha ya Tanzania kutotekeleza mapendekezo hayo, takribani nchi 110 duniani zimefuta adhabu ya kifo, huku 55 zikisalia kuwa na adhabu hiyo.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunapinga adhabu ya kifo kwa sababu mbalimbali zikiwemo: kwanza, adhabu ya kifo hairekebishi tabia ya aliyetenda kosa, kwa sababu kama amenyongwa na amenyongwa bado haumrekebishi. Mathalan, mtu aliyetenda kosa la mauaji mara baada ya kuhukumiwa kifo hatakuwa na nafasi ya kurekebisha tabia yake na jamii pia inayomzunguka. Adhabu hii ni sawa na kujilipiza kisasi badala ya kumrekebisha mhalifu. Hiyo ni sahihi kusema kwamba adhabu haifanyi watu wabaya kuwa wazuri katika jamii. Kuna uwezekano mkubwa wa makosa yanayoadhibiwa na adhabu hii kuendelea siku hadi siku, na tumeona ushahidi kwamba makosa haya yanaendelea tu. Lakini pili, adhabu ya kifo haitoi nafuu au msaada wowote upande wa waliotendewa kosa. Badala yake mtendaji wa kosa kuhukumiwa adhabu hiyo ananyongwa mpaka kufa, lakini haitoi nafuu yoyote kwa aliyetendewa. Lakini cha tatu, adhabu ya kifo hairekebishiki. Kumekuwa na mifano mingi katika nchi mbalimbali ulimwenguni ambapo watu walionyongwa hadi kufa kwa maamuzi ya mahakama na baadaye kuthibitika kwamba hawakutenda makosa yaliyopelekea adhabu ya kifo. Umemnyonga mtu alafu baadaye anakuja kutokeza aliyeua kweli, anasema jamani, mimi ndio niliyomuua fulani, lakini ulishamnyonga mtu na huwezi kurekebisha, huwezi kwa sababu huwezi kurudisha uhai. Lakini angekuwa amefungwa ungeweza kumtoa gerezani. Kwa hiyo katika misingi ya haki za binadamu, adhabu hii inapinga haki ya kuishi. Lakini cha nne, ni kweli kwamba uwepo wa adhabu hii haufanyi watu waogope kutenda makosa. Badala yake inaongeza maumivu kwa jamii, hasa kwa familia za wafiwa. Kwa upande mwingine, adhabu ya kifo sio adhabu tu, bali ni kitendo ambacho huharibu kabisa maisha ya mwanadamu ambayo hayawezi kurejelewa popote, hata pale itakapogundulika ilitekelezwa kimakosa kama nilivyosema. Kuna sababu zaidi ya 10 kwa nini adhabu ya kifo ni mbaya. Tumetaja hizo 4 au 5 kama mfano. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta adhabu ya kifo, kwa kuwa nchi ni ya kidemokrasia na inayofuata misingi ya haki za binadamu. Pia historia ya adhabu hii ina mizizi ya kikoloni ambayo kimsingi ilikuwa ni ya kinyonyaji, uonevu na ukatili. Tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya marekebisho ya sheria ya kanuni ya adhabu ili kuondoa vifungu vinavyoweka adhabu ya kifo ili kulinda haki ya kuishi kwa kuweka adhabu mbadala.